Happy day. Tupungiane, tupungiane. Happy Sabbath. Sijasikia sauti zenu. Happy Sabbath. Happy day. Wangapi wana furaha ya Sabato ya leo? Kuna baridi lakini tuzikakamue. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka ya Sabato, hii ikiwa ni Sabato ya Health Ministry. Kiongozi hayuko, ameenda katika week of prayer ya health kanisa letu la Bokole. Kwa hivyo amenituma na salamu zake. Wangapi wanapokea salamu? Asante sana. Ni kipindi cha makaribisho, so wacha nianze na council members. Council members wetu wa health wasimame. Kama wewe ni council member wa health ministry, tusimame jamani, tusimame, si mmoja, najua tuko wengi. Health council members hatuko? Asante, asante. Namsimamia kiongozi. Nikianza upande wangu wa left, my namesake pia yeye anaitwa Derek Agai. Sawasalimie.
Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Happy day. Be blessed.
Nasemaje? Hapo kando tuko na mtoto wetu ambaye atatuletea children's story, anaitwa Nelisha Onsomu, atawasalimia.
Happy Sabbath. Happy day.
Asante. Nasemaje? Ambaye yuko katikati nitamruka, nitamkaribisha baadaye. Hapo kando yake tuko na our sister, dada yetu Sophie. Pia mbingu imeona atumike siku ya leo. Sophie, salimia. Taki kutoa sauti, masaa zikifika mtasikia sauti yake. Kule mwisho tuko na elda wetu, Elda Obed Mukua, ndiye atatuunganisha na mbingu. Elda, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Happy day.
Asante. Niliyemruka ndiye atakayenena nasi kwa niaba ya mbingu. Kwa majina ni OBADIA MONARE. Ninajipunga tu mkono. Wangapi wampokea? Asante. Elda, karibu.
Asante sana ndugu Derek kwa makaribisho. Vile amesema ni kwamba siku ya leo ni siku ya kipekee katika ulimwengu, kwamba ni juma lilikuwa la maombi katika kanisa letu ya Kiadventista kupitia kwa idara ya afya. Ndiposa sasa tunaombwa kwa upole kwamba afya ikiwa mzima, ukiwa mzima kila mmoja utasikia vizuri. Ameuliza swali, je, ni wangapi wako na raha siku ya leo? Tukainua mikono, tuko na raha. Na mimi narudia, ni wangapi tuko na raha siku ya leo? Asante. Unakuwa na raha wakati afya yako iko mzuri. Basi katika idara hii tunaomba kwamba kuna vipengele kadha wa kadha tunastahili kusaidia ili kwamba wenzetu nao wapate kusonga mbele katika idara hii ya afya ipate kusonga mbele. So katika hali hiyo wametuomba kwamba tushirikiane kuwashika mkono ili idara ipate kusonga mbele katika hali ya kupata nakala za kusoma, kuleta watu kutufundisha katika hali ya maradhi na magonjwa ambayo yamekithiri katika mioyo zetu. So katika hali hiyo tunaomba kwamba kama kanisa tunataka kushika idara hii mkono.
Ni wangapi wako na mimi kwamba tushike hii idara mkono kwa njia ya kifedha? Pesa ikifika hapo sasa watu wataki. Ni wangapi wanakubali kwamba tuwashike mkono? Asante sana. So naomba mashemasi wawili waje hapa. Mashemasi watatu. Mashemasi watatu, wa kike mmoja, wa kiume mmoja. Naomba kupitia kwa wazee, niruhusu leo mtoto ashike kitasa ya sadaka. Niruhusu tu mtoto ashike kitasa ya si shemasi, mtoto tu mmoja. Naomba idara. Haya, mtoto mmoja akuje. Mtoto mmoja. Asante sana. Amekuja huyu. Mpatie kitasa yake hapa. Akina mama amekoja hapa. Mzee mmoja, shemasi wa kiume. Shemasi wa kiume. Asante, Isaya anakuja. So nataka tuanze hivi. Wazee wote tutapiga laini hapa tukileta sadaka yetu ya kusupport idara ya ministry ya health pande hii. Chochote kile Mungu amekubariki nacho, chochote kile Mungu amekubariki nacho, kikubwa kidogo, toa kwa ajili ya kuona. Tunaanza na wazee. Wazee wote tafadhali, kwa heshima yenu, wazee vichwa wa nyumba, wazee wa dini, karibu tutoe sadaka zetu hapo. Naanza wazee, karibu. Kanisa litajengwa, kanisa litajengwa. Kolista kwa hapa. Mia. Wazee tafadhali nawaomba tutembee haraka. Asante sana mzee Nena, asante sana mzee Omia, asante sana Maki, asante sana Samuel, asante Erika, Jenny, asante sana. Mwingine? Asante sana. Huyu ni mtoto, mtoto kwa watoto. Ametumwa na mama. Asante sana Jenny, asante sana Saru, asante sana Misubi, asante sana watoto. Watoto iruka kundi moja la vijana. Asante sana vijana, asante Rex, asante Ivi. Nakuja vizuri na vijana wetu. Vijana njoo. Njoo. Njoo basi msalimie kiongozi tu. Msimuaibishe, njoo tu msalimie, mwambie tutaleta siku nyingine. Unasemaje kwa vijana wanapokuja? Wamekuja. Ukiona vile Mungu ametubariki, next time Mungu akitujalia tupate kutoa kwa ajili ya kazi yake. Tunaomba jina lako litukuzwe Mungu kwa sababu ya sadaka tumetoa. Tunaomba kwamba kibali chako utupe ili kwamba kazi ipate kusonga mbele.
Asante sana Elda kwa promotion nzuri. Ni masaa matakatifu, tunaenda katika Biblia zetu, tufungue Biblia zetu. Kitabu ni cha First Peter 4 verses 3. Ukifika hapo tuseme amin, na upatie nafasi ili tuweze kufungua sote. First Peter 4 verses 3. Nitasoma na Kizungu, utasoma kwa lugha ambayo unaelewa zaidi. First Peter 4 verses 3, and it says, "For we have spent enough of our past lifetime in doing the will of the Gentiles when we walked in lewdness, lust, drunkenness, revelries, drinking parties, and abominable idolatries." Nitarudia. First Peter 4 verses 3, it says, "For we have spent enough of our past lifetime in doing the will of the Gentiles when we walked in lewdness, lust, drunkenness, revelries, drinking parties, and abominable idolatries." Mwenyezi Mungu abariki somo hilo hadi msemaji atakaposimama kulitia nguvu. Tutasimama sote na wimbo nambari 99, song number 99. Tutasimama sote.
Watoto tusimame. Twende kwa Yesu, three go. Twende kwa Yesu, mimi na
Sehemu tupige magoti kwa ajili ya kupata sala. Asante, tuamini na tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu na Muumba wetu, tumekuja mbele zako kwa njia ya kipekee asubuhi ya leo, tukishukuru, tukiliinua na kulihimidi jina lako kuu kwa sababu ya wema na upendo wako kwetu. Asante Mungu wetu kwa sababu wewe ni mwaminifu katika maisha yetu, ndiposa umetupatia nafasi tena kama wana wako kusimama mbele ya kiti chako cha enzi kushukuru kwa mibaraka ya kipekee unatupa. Asante kwa sababu umetukomboa kupitia kwa damu yako. Asante kwa sababu umetujalia tena kutuita wana wako. Licha ya kwamba tulitenda dhambi na tunatenda dhambi hata kipindi hiki, ungali unatupenda, tumesema ni asante. Tunaomba msamaha wa kipekee Mungu wetu, kwa sababu sisi ni wadhambi mbele zako. Tunaelewa fika ya kwamba kwa kipindi tunapoishi katika ulimwenguni, hakika sisi ni wadhambi. Na vile tulizaliwa kutoka kwa mwanadamu alikuwa ni mdhambi kutoka mwanzo, na hata leo sisi tunatenda dhambi kila kukicha. Mungu, tunaomba kwamba utusafi na damu ya mwanao Yesu Kristo, ili kwamba nasi tupate kuitwa tena upya wana wako. Asante kwa sabato ya leo. Katika ibada ya leo tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaomba mibaraka yako ya kipekee Mungu imiminike katika nyumba hii na katika sabato hii. Wana wako katika ulimwengu wote wanapoendelea kuabudu na kulihimidi jina lako, mibaraka yako na uwenzi wako na wema wako upate kuwatosha. Hebu tupate kukuabudu katika roho na kweli, na jina lako lipate sifa. Tunajikabidhi mikononi mwako, tunaomba kwamba katika hali ya ulimwengu huu na shida tunazo sisi wenyewe hatuwezi. Tunaomba kwamba upate kutushika mkono kama wana wako, tembee nasi, uinuliwe kwa njia zote. Wana wetu ambao umetubariki nao, wadogo kwa wakubwa, Baba, tuomba upate kuwatembeza katika njia zako salama, ili kwamba wapate kuona mkono wako ukiwaongoza, na hatimaye mwisho wa siku tupate kushukuru jina lako. Kuna wenzetu kadha wa kadha wana shida mbalimbali katika hali zao za kimwili, wakiwa na magonjwa wamewazingira, na wengine hawajapata fursa ya kuja kuabudu nasi, na wengine wako miongoni mwetu. Baba, tuomba kwamba katika hali hizo, kwa sababu wewe ni muuguzi mkuu, unaelewa viungo vyetu vizuri. Baba, tuomba kwamba upate kunyosha mkono wako wa rehema, mkono wa uponyaji juu yao, wapate kupona na jina lako lipate sifa. Tunakumbuka familia dada Florence, mzee wake na watoto wake ambao hawajihisi vyema. Baba, kipindi hiki kirefu wakiwa wakiumwa, Baba, kwa huruma nyingi tuomba kwamba vile wanaendelea kuomba na maombi yameombwa kutoka nyuma, Baba, kwa neema zako twakusihi upate kuhurumia familia hiyo, uwaguse wale wagonjwa wapone, na tunaamini kwamba kipindi chako cha uponyaji kinapofika hakuna jambo lolote litazuia. Kwa imani tunajua kwamba utatenda sawa na mapenzi yako. Basi tuomba kwamba upate kuwaponya na jina lako lipate sifa. Si wao tu, mtoto wa Mkeira akiwa hospitalini Kisumu amelazwa. Baba, tuomba kwamba unapozuru katika familia mbalimbali, katika hospitali na kuangalia wana wako, Baba, tuomba kwamba mtoto huyu naye usimpite, mkono wa uponyaji juu yake, naye apate kusadiki kwamba Mungu umetenda makuu unapomponya. Familia ya Elda Moindi amepoteza anti yake Jemima. Baba, tuomba kwamba unapoleta faraja katika familia mbalimbali, Baba, familia hiyo nayo usipite, wakumbuke, ulete faraja za kipekee. Wana wako wengi wamepoteza wapendwa wao. Unapotembea, unapowaangalia, unapowasikiza wanapolia, Baba, tunaomba kwamba faraja zako zipate kuwa juu yao, na zaidi ya yote utufunganishe sote na kamba ya pendo lako. Tuomba kwamba ibada ya leo ipate kudhihirisho kuona ukuu wako unapofanya kazi mbele yetu na miongoni mwetu, ili kwamba sote tusadiki kwamba hakika tumekutana na Mungu wetu. Mnenaji wa siku ya leo tumemkabidhi mikononi mwako. Vile wewe umemwandaa Mungu, tunaomba upate kutumia kama chombo kwa utukufu wa jina lako, ili tusimuone bali Kristo uonekane kupitia kwake na mapenzi yako yatimie.
Leta utulivu katika watoto, leta utulivu katika ya usingizi. Na katika kipindi hiki umeleta mibaraka ya mvua, basi tunaomba kwamba ulete mibaraka ya Roho Mtakatifu miongoni mwetu, tupate kusikiza neno lako na sote tupate kubarikiwa na jina lako lipate sifa. Mapenzi yako yatendeke sasa hata milele, jina lako litukuzwe. Na kama kuna jambo lolote tumelitenda kinyume na mapenzi yako ambalo linaweza fanya Mungu usikie ombi letu, tuomba kwa huruma nyingi Baba upate kusikia na upate kutusamehe. Mapenzi yako yatendeke sasa hata milele, jina lako litukuzwe. Ni katika Kristo Yesu tumeomba tukiamini. Amen.
Happy Sabbath. Happy day. So at this particular time, we want to give our tithes and offerings. And before we give, I'm compelled to say this. Being a health Sabbath, most of us are mainly focused on our bodies, and we forget the most integral part being the mind and our mental health. So I would like to urge us to embrace our mental health so that it can propel us to a better health. Sawa. I would like to ask the choristers to come and lead us with the hymn. Yeah, tunaweza kuja tulete sadaka kwa offering boxes. We will pray after.
Mwokozi wangu, je, nisimame maskini, sina cha kumtumikia, cha kumpa sinacho. Nisimame mbele ya Mungu, sina kitu cha kumpa, ila hata na tunda moja. Je, nisimame hivyo? Siku nyingi nilizitupa, zingerudi siku zile, ningempa Mwokozi wangu, ningemtumikia. Nisimame mbele ya Mungu, sina kitu cha kumpa, ila hata na tunda moja. Je, nisimame hivyo? Ndugu yangu, amka leo, Bwana bado hakuita. Kifoni unayo nafasi ya kumtumikia. Utasimama mbele yake, huna kitu cha kumpa, ila mali yako sasa. Prego. Mali yako sasa, Bwana tutatoa, hatuna yaliyo yetu yote ni vipaji.
Let's pray. Almighty Father, we come unto you this wonderful time, Father. We thank you for the gift of the Sabbath that you've given us. Father, see the tithes and offerings that you've brought unto you, Lord. Father, We ask you to replenish our sources so that we can be able to bring more and more to your storehouse, Father. As we're going to proceed the rest of the Sabbath, Father, may you be with us for this humble prayer, praying and trusting. Amen.
Happy Sabbath. Happy day. Imefika wakati mwingine kukaribisha special item, wanakwaya karibu.
Happy day. Happy Sabbath. Let's pray before we start our story. Oh God, bless me before I represent my story. Amen. My story is about Moses. And At the sheep. He saw a burning bush. He moved closer. God told Moses to not move closer. And God told Moses to remove his sandals. Then God told Moses where he is standing is a holy ground. Amen. This story teaches us about we should obey God and we should keep the sanctuary or church clean. Amen.
Tunasemaje kwa mhubiri wa kwanza? Asante sana, Mungu akubariki. Sasa ni wakati umefika, tunamkaribisha ndugu Obadia kwa ajili ya kutuletea wazo la siku. Karibu ndugu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wajua hali ya anga pia imechangia hata sauti hazitoki. Nimefanya observation yangu, kiongozi alipokuwa akifanya introduction, aliposema huyu tutamruka, kweli nikarukwa. Baadaye akarudi kwangu kwamba wave tu katika congregation, lakini nikashangaa mikono haikuweza kuinuliwa. So sijui hamkutaka nisimame ama sikuona vizuri ama baridi ndio imekuwa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Basi wanaonikaribisha kwa ishara ya mkono, nataka kuona sasa kama mtainua tuombe tuende nyumbani kwa ishara ya mkono. Asanteni sana, mbarikiwe. Kwa hivyo nimeona kwamba maybe mawazo yalikuwa yameenda kando kidogo. Nataka kusema ya kwamba Mungu ni mwema kwetu na ameweza kumpendeza kutupa hali ya anga iliyo nzuri sana. Naomba tusianze kusinzia. Nimeona tayari hata watoto wengine wamelalia viti, walimu huangalia watoto hao. Kama amelala saa hii sijui itakuwaje. Nami bado sijaanza. Ningependa kabla sijaweza kwenda mbele, wacha nipeane salamu zangu pamoja na familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Juma hili ni juma kulingana na calendar ya events ya kanisa letu, ni juma la Drug Awareness Week, na ilikuwa ifanyike juma nzima. Ilikuwa ifanyike kuanzia Jumapili tumalize jana, lakini kwetu haikuweza kufanyika. Basi ningependa kusema kwamba sisi tutaifanya leo tu, na huenda mambo ni mengi. Ilikuwa ifanyike juma nzima, tuweze kuwa na mafundisho mengi kuhusu mambo ya drug awareness kama kanisa. Huenda wengi wajiulize sasa, wewe, mimi si mtaalamu katika hali ya health ministries, tunatarajia nini? Ningependa kusema ya kwamba katika kila hali, wajua kuna watu wengine husoma online, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Si kuna watu husoma online? Naona sasa tayari nimeanza kimya na bado sijaanza. Bwana asifiwe. Wacha niache hiyo njia. Kwanza ningependa kushukuru idara ya Health Ministries kwa kunipa nafasi hii kusimama mbele zenu siku ya leo kwa ajili ya kuweza kufanya huduma hii. Mwingine angeweza kuifanya, na nikawa najiuliza kwa nini mimi? Kwa hivyo nayo imani kwamba Mungu wetu ataenda kunitumia. Mimi sina jambo la kuweza kuwapatia, lakini mbingu ilikusudia kwamba nitumike kama chombo ili ujumbe huo wa siku ya leo muweze kupokea. Kwa hivyo sitarajie kwamba kuna kitu kutoka kwangu, lakini mbingu itaenda kunitumia ili tuweze kupata ujumbe. Nataka kusema ya kwamba nimeweza kuwatangulia kusema ya kwamba juma hili lilikuwa ni juma la Health Ministries ambalo lilikuwa ni juma la Drug Awareness Week, ambalo nataka kusema ya kwamba Mungu amekusudia tuweze kupata jambo. Naweza kushukuru mtangulizi wangu ambao ni wanakwaya wakaimba wimbo mzuri sana kwamba kuna ile hila zingine shetani alizipiga marufuku kitambo sana, na Mungu ameweza kutuzingira sisi kama watu wake. Alafu mhubiri wa kwanza Naisha naye aliweza kukaa Musa akawa anazunguka zunguka, Mungu akaweza kumfikia. Nikajiuliza swali kwamba Kwa nini kama kanisa tufanye programu hii ya drug awareness? Kwa nini? Kwani ni lazima? Kwa nini tuweze kufanya? Kwa sababu watu ambao wameingia katika nyumba ya Bwana, kwa nini wafundishe mambo haya ya drugs? Ama niongeze kidogo, tunaposikia mambo ya drug awareness, tuone drug abuse, tuone mambo ya alcohol na mengine. Kwa nini kanisa iweze kuwa na programu hii na iweze kutenga juma nzima kwa ajili ya programu hiyo? Je, walio ndani ya kanisa wanahusika? Walio ndani ya kanisa wanaathirika? Na kama wanaathirika, je, kwa nini? Ningependa kusema ya kwamba kwa njia moja ama njia nyingine, kuwa direct ama indirect, kwa njia moja ama njia nyingine, tunahusika kama kanisa kwa ajili ya programu hiyo. Tuseme ya kwamba mimi sioni haja ya programu hiyo ndani ya kanisa. Ipo. Kwa sababu ndani ya kanisa kuna watu waliopitia hali hiyo ya drugs wakaingia ndani ya kanisa la Mungu. Kuna watu wapenda wao wako katika hali hiyo. Kwa hivyo kwa njia moja ama njia nyingine, sidhani kama kuna mtu ambaye aguswi na jambo hilo. Hakuna hata mmoja. Na kama yupo, basi Mungu aweze kumbariki sana. Kwa hivyo kama najiuliza kwa nini kanisa iwe na programu hii? Na ni kwa nini basi kama kanisa tuweze kujifundisha na programu hii ina nini? Kwa hivyo siku ya leo, kwa muda mfupi sana, muda umeenda sana, ningependa kusema ya kwamba tutaenda kuangalia kwamba kiini kikuu cha programu hii ndani ya kanisa ni kipi. Ningependa kuuliza ni kwamba ni nani ama ni wangapi walioguswa katika hali hiyo? Ni wengi, singeweza kufanya hivyo, lakini ningependa kusema ya kwamba basi tujifundishe kama kanisa, kwa sababu nikajipeleka moja kwa moja kwamba mission ya kanisa ni ipi. Kuna watu wameweza kuwa katika anga hizo za drugs, na kanisa inawafikia kwa njia gani? Na kanisa ijawafikia kwa njia gani? Basi ndio tupate umuhimu wa kuweza kuwa na programu hii ndani ya kanisa la Mungu. Basi ningependa niweze kupata msomaji. Msomaji achukue kipasa sauti, na nikawa nasema ya kwamba kwa kweli msomaji, unapofanya kitu na wakati mwingine unapofanyiwa inakuwa ni vizuri kujua zaidi. Naamini ya kwamba nimepata msomaji ambaye atatumia lugha ya Kiswahili ili tuweze kupatana moja kwa moja, ili tuweze kujua kwamba Mungu ametupangia nini siku ya leo. Na imani kwamba msomaji ameweza kupatikana. Kwa sababu muda wangu ni mfupi mno, basi ningependa tuweze kufanya ombi. Tuamini na tuombe. Lihimidiwe jina lako Mungu wetu, kwa sababu unastahili. Ni sabato yako takatifu nimeweza kupendeza kundi hili kuweza kukusanyika mbele zako, ili Mungu wetu aweze kunena pamoja nao. Ni ombi langu kwamba Mungu wetu ushuke na wana wako ukimtumia kama chombo kwa ajili ya utukufu wako. Ndilo ombi langu, na ni kwake Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Asante. Tumesoma fungu la kukalili, ningependa msomaji alisomee. Ni Petro wa kwanza 3 fungu lake la 4, samahani, fungu lake la 3. Na kwa sababu ya muda niliweza kwenda zaidi kutaka kujua mambo ya drugs. What's a drug? Na zaidi nataka kujua zaidi ambapo nataka kusema ya kwamba tunaweza kwenda ndani zaidi, lakini mchana na imani kwamba tunaweza kuangalia mengi kuhusu programu hii. Kwa hivyo tutaangalia kidogo tu tuweze kujua maana ya drug. Na baada ya hapo, drugs hizi basi ni nini? Ina faida gani katika miili ya wanadamu? Ina madhara gani katika maisha ya wanadamu? Je, wale ambao tayari wameingia katika hali hiyo, tutawasaidiaje kama kanisa? Tutawasaidiaje kama individuals? Na kama maybe kuna wale tayari, unajua wapendwa, Biblia unaposoma kitabu cha Mathayo 6 na natumai ya kwamba 6 ukianzia mstari wake ukiteremka, kuna pale Yesu Kristo anasema ya kwamba wale ambao walio na mizigo mzito waje kwangu nami nitaweza kuwapumzisha. Nina imani kwamba hata ndani ya kanisa hatuwezi kosa watu wa aina hiyo. Je, tutawasaidia kwa njia gani? Basi msomaji nisomee fungu lile Petro wa kwanza 4, basi anzia mstari wake wa 3.
Soma tatu peke yake. Inasemaje?
Maana wakati wa maisha yetu uliopita,
Twende hatua kwa hatua.
maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa,
Ehe. Sikia. Yaani andiko hili linasema ya kwamba maana wakati uliopita watosha kwa kufanya mambo ya mataifa. Nataka kusema ya kwamba unaposikia Biblia ikisema ya kwamba imetosha, inamaanisha ya kwamba kuna mambo yaliyokuwa yakifanyika haustahili kuyafanya tena. Endelea.
kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali.
Ehe. Ehe. Mhm. Ehe. Mhm. Asante. Imetaja ulevi, imetaja vileo. Ingechukua hayo mawili, yale mengine achana nayo. Kwa hivyo wapendwa, nataka kusema ya kwamba wakati umefika kanisa la Mungu lipeleke ujumbe kwamba imetosha kufanya mambo ya mataifa. Wapendwa, ukiangalia katika jamii zetu, watu wameingia katika drugs, si vijana, si wakina mama, si wazee, ni mambo ya kutisha. Unapoangalia wapendwa, wale ambao wamehusika ni watu wengi mno. Unapoangalia ufanye statistics, unapata ya kwamba watu wengi, percentage kubwa ya vijana wakina mama na wameingia katika madawa ya kulevya. Kuna mambo mengine yanafanyika ambayo ni ya mataifa, lakini katika madawa wengi wameingia pale, na wengi wameenda mpaka kufika sehemu, yani kiwango kinaitwa addiction. Mtu ameweza kuingia na ameingia. Inamaanisha nini? Kwamba mtu huyu asipotumia ile drug hawezi kuwa vizuri, mambo yake hayawezi enda salama. Lazima ingie akaweze kutumia, ndiye aweze kusikia sasa amefanya nini, ameweza kufika mahali. Wapendwa, wakati wa kufanya mambo ya mataifa imetosha. Je, kanisa lifanye nini basi? Rudi nyuma usome fungu lake la pili. Hiyo hiyo 4:2 inasemaje?
Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani.
Ehe. Mhm. Asante. Basi fungu hili linasema ya kwamba tuachane na yale ya dunia, tuishi kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu akajae ndani yetu, akajae ndani yao, wasiendelee kuishi maisha yale. Ndio nikasema ya kwamba basi jukumu la kanisa ni lipi? Jukumu la kanisa ni kuweza kufikia wale wameweza kuathirika kwa njia moja ama njia nyingine, ili wakaweze kufanya mapenzi ya Mungu. Wapendwa watu wa Mungu, ningekuwa na nafasi niulize kila mmoja, je, ushawahi ona? Hata niulize hao watoto ambao wamelala hapa mbele, naona wao tayari wameenda, siwezi kuwalaumu kwa sababu pia muda nao umeenda. Nataka kusema ya kwamba ungewauliza, je, ushawahi ona mtu akitumia drugs? Hakuna ambaye atakosa kukwambia madhara yake ni yapi. Nitawapatia kisa kule mwisho ambacho kitaenda kutusimulia zaidi kwamba je, madhara ya madawa haya ni yapi katika miili ya wanadamu na baadaye mwisho wake ni upi? Je, kanisa lilikuwa wapi ikifanyika na kanisa haikufanya nini? Wapendwa, tunapo katika programu hii ya Drug Awareness kama kanisa ni tuweze kujua majukumu yetu kama kanisa. Jukumu la kwanza ni lipi? Nataka kusema ya kwamba lengo ama jukumu la kwanza ni lipi la kanisa? Basi ninasema ya kwamba, wacha nisome hili. The purpose of drug awareness, lengo lake ni lipi hasa ndani ya kanisa? Ongeza kipengele hicho. Wacha nisome, nasema ya kwamba is to increase the victims' awareness of the dangers and the consequences of drug abuse and promote healthy lifestyle. Joyce, parents, inaweka vizuri kwamba parents are the primary caregivers and have the most significant influence on their children's lives. Wapendwa, Lengo kuu la programu hii ndani ya kanisa ni kuongeza, kuweza kutaarifu watu wa Mungu kujua ubaya na madhara ya kuweza kutumia drugs. Ningesema ya kwamba ningeanza kule nyuma what a drug, muda ungeenda, lakini nimeweza kukupeleka kwa haraka kidogo tuweze kuelewa. Tunapotumia madawa haya, hata unaambiwa hata painkillers, utaangalia mchana, it's a drug. Inapotumika visivyo, inaathiri vile mwili unafanya kazi. Wacha niweze kusema hii ili niisome ili tuweze kuelewa. Najua kanisa hili nimeweza kugundua ya kwamba ni la Kiingereza hivi karibuni, Kiswahili ni sijui kitakuwa na nafasi gani. Hata watoto wanapopeana hadithi ama mahubiri ya watoto wanatumia lugha gani? Bwana Yesu asifiwe. Wanatumia lugha gani? Kanisa tuko pamoja, Bwana asifiwe. Watoto tumia lugha gani? Kwa hivyo inaonyesha kwamba hivi karibuni kanisa litakuwa kanisa la lugha gani? Basi what is a drug? Ili nisiweze kuwapeleka mbali sana. Nasema hivi, a drug is a substance other than food. Huenda nisiweze kutafsiri ukaelewa vizuri, lakini chukua hiyo ya kwanza ya lugha hiyo unayoisoma. A drug is a substance other than food which is taken to change the way the body and all the mind functions. Umesikia sasa? Ambayo inayobadilisha vile mwili ama vile the mind nini? Vile akili zetu kufanya kazi. That's a drug. Ndio tukasema ya kwamba hata madawa tunayotumia ambayo yanaitwa prescribed drugs, ambayo unaenda unaandikiwa, it is a drug. Lakini tunapoangalia inakuwaje mahali inafika mpaka tunaanza drug abuse inapotumika visivyo. Kuna wengine wanatumia drug hizi ambazo ni nzuri tunazozitumia, madawa tunayoandikiwa tuyatumie. Mtu anajua ukitumia excess madhara yake ni haya, na wengi wanayatumia kwa mambo mengine tunayoyajua. Kwa hivyo imeleta ili tuweze kuelewa it is a substance other than food which is taken to change the way the body and all the mind functions. That's a drug. Turudi pale nyuma. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba basi ni jukumu la kanisa kuweza kutayarisha washiriki na pia watu wa Mungu kwa ajili ya kuweza kuambia hatari, the dangers, na pia kuambia madhara ya kuweza kutumia drugs. Halafu anasema ya kwamba na kuweza kupromote healthy lifestyle, kuishi maisha ya kiafya ambayo ni mazuri. Basi tutumie nini? Halafu nataka kusema ya kwamba ya pili nasema ya kwamba is to provide accurate information about different types of drugs. Ni kupeana ujumbe sahihi kuhusu drugs tofauti tofauti, madhara yake, uzuri wake na ubaya wake. Kwa hivyo ni kwamba ni jukumu la kanisa sasa kupeleka habari hii ya kuhusu drugs kwa watu wa Mungu, si wale walio ndani ya kanisa peke yake, hata wale walio nje, the accurate one, kwamba unapotumia drug hii uzuri wake ni huu, ubaya wake ni huu, ili tuweze kujua kwamba hata watu hawa wadogo unapowaona wanapofanya mambo mengine wanayafanya kwa sababu wanaiga, wanaona mtu mkubwa akifanya. Na imani kama umeweza kuona mtoto hata kama ni kufuta sigara, mtu anapofuta yeye amekuja karatasi yake naye anafanya nini? Anaiga. Wapendwa, ni mambo tunayoishi nayo, mambo tunayoyaona kila siku. Kwa hivyo ni jukumu la kanisa kwa ajili ya kuweza kufanya programu hii iweze kufikia wale watu ambao hawana ujumbe huu. Kwa nini basi watu waweze kuingia katika hali hiyo? Wapendwa, programu hii nataka kusema ya kwamba mambo haya watu hujihusisha ama huingia kwa sababu kuna vipengele vingi ambavyo singeweza kuvizungumzia vyote, lakini nitaweza kugusa vichache nikisema ya kwamba sehemu ya kwanza, kwa nini watu wajiingize katika hali ya madawa? Kwa nini hasa madawa ya kulevya, mambo ya pombe na mengine mengi? Kwa nini wajiingize katika hali hiyo? Jambo la kwanza ni kwamba yanapatikana kwa urahisi. Patikana kwa urahisi.
Yanafikiwa katika njia ya urahisi mno. Ukipiga kona mbili tatu unapata yakiuzwa, ukipiga kona nyingine unapata yanapeanwa. Hata yale ambayo yako illegal, ambayo yamepigwa marufuku, yanauzwa kisirisiri. Ningependa kusema ya kwamba kule sehemu nakotoka kunaye chifu ambaye anatuongoza kwa sasa. Kulikuwa na madawa yanauzwa haya ambayo yanalevya na pombe na zingine, akapiga marufuku zote. Waliokuwa wanaziuza na wanaozitengeza, ulikuwa ukipatikana unashikwa, na ilikuwa akachukua hatua zaidi. Ulipokuwa ukipatikana unaongea ukipita na huyu ametumia, alikuwa unashikwa na mpaka ueleze ulitoa wapi na ulikunywa wapi ama ulitumia wapi. Basi programu hiyo ikaendelea. Eneo lile linakotoka, wapendwa, hakuna wanayefanya, na kama kunaye anayefanya hiyo ni anayefanya kisirisiri sana, lakini inapojulikana anashikwa. Lakini hata hivyo wengi wakaenda hatua, anapotumia, anaporudi anaingia kimya kimya, anatulia. Watu kama hawa tuwafikia kwa njia gani kama kanisa? Eneo tunaloishi wengi wameweza kuathirika sana. Kanisa imechukua hatua gani? Kanisa jukumu lake ni hili. Kwanza is through advocating for a drug-free environment. Jukumu la kanisa ni kuwa na programs za kuweza kufikia watu na kuweza kuwafundisha kwamba tuishi maeneo yasiyo na mambo haya ya drugs. Sehemu ya pili is to organize campaigns and events. Kanisa jukumu lake ndio hili. Inataka kuhamasisha watu, inatoka, inataka kuwafikia na kuweza kuwafundisha na kuambia madhara ya drugs. Jambo lingine is to conduct rallies, posters making, competitions and awareness drives. Jukumu la kanisa hilo kwamba mpaka kanisa itoke ikaweze kufikia watu, iweke rallies ya kufundisha program, inaweka program inafundisha watu kama ni pale nje madhara, inachukua specialists ambao wanajua zaidi kuhusu program hizi na wafundisha. Wapendwa, kuna wengine wamejihusisha bila kujua. Watoto wetu, nilishangaa wakati watoto fulani walishikwa kwa shule. Waliposhikwa wakapatikana, siku hizi shetani naye halali amekuwa na ameenda hatua zaidi. Madawa mengine yanayotumika hata mashule yanakaa kama kalamu tu. Ukiona kama wewe si mtaalamu sana utagundua ni kalamu tu. Ukiwa unaweza kuwa nayo tu ukashika ukashindwa inanisaidia nini, lakini ni drug imewekwa ndani, imewekwa some substance, mtoto anapoitumia haina madhara, harufu haina, na anavuta. Anapoivuta inatoa moshi, ni kama kalamu, ni dawa, ni madawa yanatumika mashuleni ambayo anapofuta wewe huwezi jua. Inasema hata iko kwa nyumba na iko kwa meza, mzazi una taarifa kwamba ni drug inayotumika, watoto wanatumia, watoto wetu. Hiyo kitu siku nyingine nilikiona hapa njiani tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Watu wamelala, watu wamelala. Wapendwa, nilikiona hapa njiani tu, siku nyingine nikipita nikawa nimekutana na rafiki yangu, tunasimama tu tumeongea. Kijana mwingine ameweka kirasta rasta akapita. Mtoto fulani naye akija, mtoto mdogo tu, ni wa shule, hata kama ni kusoma hajafika secondary. Kidogo huyu kijana ambaye amefanya nywele zake hivi, nikaona akipokezana ka kitu. Nilipoona huyu kijana akakichukua, akapiga kona akavuta hivi. Nilipoangalia nikaona hii kitu nilikiona mahali. Alipovuta, nilipomwangalia akaangalia kando, akamrudishia na akakimbia akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya yanaathiri watoto wetu bila kujua. Mzazi hutajua. Ni watu wanatumia. Ndio nikasema ya kwamba njia ya kwanza ziko easily accessed, zinafikiwa kwa urahisi na watoto wetu. Hata kama tunasema kuna peer influence, hatuwezi kumlinda mahali aliko. Ndio tukasoma lile fungu lake la pili. Nisomee Petro wa kwanza ile 4:2 inasemaje?
Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani.
Wapenzi wa Bwana, tutaishije kwa mapenzi ya Mungu ili hali shetani anaenda mbio Kuangamiza kizazi kinachokuja. Kwa nini basi programu hii ni muhimu? Enda Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 3:16 na 17 ni fungu linalolipenda sana. Kwa nini basi kanisa ihusishwe? Je, sisi tuna nini katika maisha yetu? Basi Mungu, kwa nini Paulo anatupatia ujumbe huo? Nisomee fungu hilo, linasemaje?
Timotheo wa kwanza 3.
3:16 na 17 inasemaje?
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho.
Timotheo wa kwanza 3:16. Ndio hiyo unasoma. Wakorintho wa kwanza, samahani. Wakorintho wa kwanza 3:16. Wakorintho wa kwanza 3:16 inasemaje?
3:16. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu?
Wapendwa, sikia fungu hilo. Hamjui kwamba ninyi mmekuwa nini?
Hekalu la Mungu.
Hekalu la Mungu, halafu
Na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu,
Mtu akiharibu hekalu la Mungu,
Mungu atamharibu mtu huyo.
mtu atamharibu mtu huyo.
Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Kwa maana hekalu la Mungu takatifu ambalo ndilo ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui atakapokuja alasiri, pengine ni alfajiri. Barikiwe sana, barikiwe sana. Wapendwa, hamjui atakuja lini. Andiko limeweka wazi kwamba hamjui kwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu ambamo Roho Mtakatifu anakaa. Inamaanisha kwamba miili hii isiweze kuharibiwa. Anasema kwamba kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Atakayeharibu hekalu hili, kulipatia vitu ambavyo havifai, awe ni mtoto, awe ni kijana, awe ni mzazi, basi Mungu atamharibu. Anamaliza kule mwisho akisema ya kwamba kwa maana hekalu la Mungu mtakatifu ambalo ndilo ninyi. Wapendwa watu wa Mungu, wewe ndiye hekalu la Mwenyezi Mungu. Je, mwili huu unauharibu kwa njia gani? Wathesalonike wa pili 1:8. Msomaji nisomee fungu hilo. Nikisema ya kwamba Mungu wetu anataka watu wake waishi katika hali ya utauwa, miili iwe na afya, ili Roho wake aweze kukaa ndani yao. Mtu anayetumia madawa, anayetumia vileo na mingine, je, Roho wa Mungu atakaa ndani yake? Mungu atakuja kumharibu. Umefika pale Thesalonike wa pili 1:8, andiko lasemaje?
Wathesalonike ni wa pili 1:8. Katika mwali wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu.
Rudia tena.
Katika mwali wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na wao wasioitii Injili ya Bwana wetu Yesu.
Asante. Wasioitii Injili ya Mwenyezi Mungu, watu wana ujumbe na bado wanaenda kinyume cha mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana leo hii tunaambiwa ya kwamba wapendwa, kunaye hukumu. Akiendelea kufika Petro wa kwanza 4:5, 4:5, tulikuwa pale pale, ni kwamba kuna jambo linakuja. Ndio maana tunatahadharishwa kwamba hakika tuishi maisha ambayo ni matakatifu. Mambo yanayoharibu miili ya Mwenyezi Mungu tusiweze kujihusisha kwayo, kwa sababu kuna jambo linakuja. Ndio maana kanisa imepewa nafasi iweze kufanya watu wa Mungu waweze kujua hatari za kutumia drugs, hatari za kuweza kufanya nini, madhara ya katika miili hii ambayo tumekuwa ni hekalu takatifu la Mwenyezi Mungu, tusiweze kwa sababu atakaye haribu miili hii basi naye ataweza kuharibiwa. Petro wa kwanza 4:5 inasemaje?
Nao watatoa hesabu kwake yeye
Nao watatoa hesabu kwake yeye
aliye tayari kuwahukumu walio
Tayari kuwahukumu walio hai na nani?
Waliokufa.
Waliokufa. Wapendwa, kunayo hukumu inayokuja kwa wale ambao wameharibu miili yao, walio hai na waliofanya nini? Waliokufa. Nikajiuliza swali, kwa nini watu wajiingize katika madawa? Kwa nini watu wajiingize katika pombe na mengine? Niwaambie kupatia kisa nikimalizia. Ni kisa sipendi kukitumia kwa sababu ni kisa ambacho ningependa baada ya kisa ujibu maswali haya matatu. Muhusika wa kisa hiki ni kipi angelifanya? Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, kanisa ni nini haikufanya? Swali la tatu, kanisa ilikosea wapi? Nasema swali la kwanza, muhusika wa kisa hiki alikuwa afanye nini? Sehemu ya pili, kanisa ni kipi ingelifanya haikufanya? Hata si matatu, ni kama ya pili. Kwa hivyo ni kwamba muhusika wa kisa hiki angefanya nini? Basi kanisa haikukosa kufanya nini? Acha nikupe kisa hiki. Kisa kilichofanyika, wacha niwaambie kwamba ni kisa ambacho si cha kubuniwa, ni kisa kilichofanyika. Nimesema ya kwamba kwanza wasipendi kukitumia, lakini wacha tutumie kwa leo kwa sababu ya programu hii. Nilipoambiwa kwamba nitaongoza programu hii, ikanikujia mawazoni mwangu. Ya babangu mzazi ambaye kwa sasa hayupo, alikuwa mshirika wa kanisa la Kiadventista kama hili, pamoja na wazazi wangu wote na mamangu mzazi. Lakini kuna kisa kilichofanyika wakati mmoja katika Disemba moja, miaka mingi iliyopita, 80 huko. Katika sherehe za Disemba, vijana wawili wakakosana katika sherehe zile, wakawa wanapigana. Ndugu yangu mkubwa akaenda kuwatawanyisha wasipigane. Basi alipowatawanyisha, basi mmoja akaondoka akakimbia akaenda akachukua jiwe kwa mbali, akarusha jiwe, likampata ndugu yangu kichwa, likampiga kichwa. Basi alipompiga jiwe, basi ndugu huyu watu wakakimbia wakampeleka hospitali. Bahati mbaya yule ndugu akaaga sababu ya lile jiwe aliyopigwa kichwa. Sasa katika hali ile, nafanya ufupi, wazazi wangu walikuwa Waadventista, wakaacha kwenda kanisani kwa sababu aliyompiga jiwe alikuwa mtoto wa mshiriki. Akaacha kwenda kanisani, wakaacha wote kwenda kanisani. Lakini babangu mzazi yeye kwa muda akakaa, akaingia katika hali ya pombe. Nimesema ya kwamba mengi tutayangalia mchana. Basi alipoanza kunywa pombe, ikawa sasa yeye anywe pombe alewe, jioni akirudi akiimba akija, sisi tukiwa wadogo anabebwa akipelekwa ndani. Basi ikawa siku moja, wajua kule nyumbani unapokuwa kijana, ukiwa umeruka ile stage ambayo unaita from childhood to adulthood, unapopita ile circumcision unajifanyia kila kitu, kama ni nguo zako unajifuria, hakuna kitu kufanywa na mzazi. Sasa ikawa siku moja, ikiwa ni Jumapili, naenda mtoni, nimechukua nguo zangu uniform, nimefua kule mtoni, ninarudi nyumbani. Kutana na babangu mzazi akiteremka, basi akaniambia ikifika saa 6 basi ile mifugo ukaipeleke mtoni inywe maji, ilivyo kawaida ya vijana wadogo. Nilikuwa mdogo. Basi ikifika saa 6 ilikuwa huwezi kula lunch kama mifugo haijafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Fuatilia kisa hiki, mwisho ujibu yale maswali mawili. Basi nilipofika saa 6 kupeleka mifugo mtoni, vile niliambiwa na mzee. Nilipofika, nimetoka kwa njia ya kutoka kwetu nipate njia kubwa ya kuelekea mtoni. Kuna kijana aliyekuwa ng'ambo ya pili kwa ile njia amesimama. Nilipomuona mifugo iko mbele naifuata, akaniambia babako huyu ameanguka hapo. Basi nilipomuona ameanguka, nikamwambia njoo nisaidie, sababu alikuwa ameangukia miiba, tumuinue. Tukamuinua kweli, na tuko wadogo. Basi tukamvuta kidogo, amelewa. Mtu ambaye amelewa anaenda tu vile anaenda. Tukampeleka kwenye kulikuwa na mti kando, tukamlaza pale. Nikaita dadangu mkubwa kwamba njoo, mzee amelala, amelewa, mpeleke nyumbani. Mimi nikafuata mifugo nikaelekea mtoni. Niliporudi wapendwa, ikafika jioni, niliporudi hiyo lunch, mzee ako pale amepelekwa nyumbani, amelazwa pale kando. Si kawaida yake amelewa, ataamka. Ikafika jioni, hata akapelekwa ndani kitandani mwake, bado amefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Naona mfuatilie kisa hichi. Bado amefanya nini? Anangojea wafanye nini? Basi naona tunafuatilia.
Basi sisi tukaenda chumba chetu, saba ikapigwa, tukaenda tukalala katika chumba chetu cha vijana kile kando. Ilipofika usiku saa 5, mama akatupishia akamwambia, njooni baba yenu ni mgonjwa. Tulikuwa na ndugu zangu wakubwa, tukatoka. Tukienda kule, tulikuwa tulisikia ni kwamba unasikia mtu anang'orota. Si mnajua mtu ambaye anang'orota watoto anatoa sauti gani? Sasa yeye alikuwa anatoa sauti kama hiyo. Basi ni kama anatoa pofu, ni kama anasema sasa ikiwa tukaanza kuita majirani, tukaambiwa niendeni mkaite ndugu zake waje. Babake by then alikuwa hai na mamake, babangu mzazi, wakaitwa wakakuja. Sisi tukaambiwa tuende hatua kidogo, kuna babangu mdogo ambaye alikuwa anakaa madukani, kuna mwalimu alikuwa kando hapa, alikuwa na kagari. Basi nikamwambia enda mwambie yule babake mdogo, ambie yule mwalimu aje na gari tupeleke wapi? Apeleke hospitali. Sisi na ni usiku, tumepewa taa, tunaenda tuna giza na kataa. Basi tulipofikia yule babangu mdogo akasema siwezi kuomba gari, twende kwanza nimuone ndio nifanye nini. Basi wale wengine wanamfanyia kule, wanampikia korogea mayai, sijui ni uji nini anapewa. Sisi tunapokuja na babangu mdogo, hatua katika hali ya kuona nyumbani ni pale, tukasikia nduru. Ukisikia nduru unajua nini imefanyika? Nini imefanyika? Nini imefanyika? Kifo. Tulipofika nyumbani, basi tukapata mzee alitolewa katika chumba cha ndani, ameweka kule sitting room, ameweka nini? Hayupo tena. Kawa najiuliza swali, wazazi wangu walikuwa ni washirika ndani ya kanisa la Mungu. Kisa kile kilichotokea baada ya ndugu yangu kufa mpaka baba afe ilikuwa ni miaka 14. Kanisa ilikosa kufanya nini? Ama wao wazazi wangu wangefanya nini? Nilikuwa najiuliza kwamba je, kuna watu wa aina hii ambao wanapotea? Biblia ikisoma kile fungu la kwanza, nisomee Petro wa kwanza 5:4-5 ilisemaje? Petro wa kwanza
Nao 4:5 anasema hivi, nao watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kuwahukumu
Nao watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kuweza kuwahukumu
walio hai na waliokufa.
walio hai na waliokufa. Ndio maana nikapeana kisa babangu mzazi aliyekufa katika hali ile. Sijui dakika zake za mwisho aliongea na Mungu wake nini, lakini alifanya nini? Tukingojea afanye nini? Je, ni wangapi wako katika hali ya madawa pale nje? Huenda wasipatwe na kifo kabla kanisa haijaweza kuwafikia. Je, wewe as an individual umechukua hatua gani kufikia mtu anayetumia madawa hayo? Kuna wengine wajua, wapendwa, wacha niseme hivi, sababu nilisema wazazi wangu walikuwa ni wawili. Mamangu mzazi yeye ameaga hivi majuzi 2018, si mbali sana, lakini yeye alikuwa anakaa pale nyumbani, haendi mahali popote. Lakini mwishowe nataka kushukuru Mungu sababu siku ilipofunguliwa pale karibu na pale nyumbani, akaingia katika kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akaweza kubatizwa. Isipokuwa alikuja kalala, lakini alifanya nini? Alilala akiwa katika kanisa lake Mwenyezi Mungu. Lakini nataka kusema hivi, basi jukumu la kanisa ni lipi kwa watu wa aina hii? Hukumu yaja kwa aliye hai na aliyefanya nini? Aliyelala. Ndio nataka kusema ya kwamba basi nataka kusema hivi. Je, kanisa hii kufanya nini? Hawa walikuwa ni washiriki. Na wazazi hawa wangefanya nini? Ama wacha nitumie mmoja angefanya nini? Ndio tukapata ya kwamba ni kwa nini watu waingie katika madawa. Huenda mwingine ametafuta kazi mpaka ameona maisha ameweza kumpiga chenga, anaingia katika drugs. Huenda mwingine yeye ameishi maisha ambayo ameona ya kwamba maisha gani ninayoyaishi, na msongo, nikiingia pale nyumbani sina kazi, anaingia katika hali ya drugs. Je, watu hawa kama kanisa tutawafikia kwa njia gani? Nataka kusema ya kwamba wapendwa watu wa Mungu, ni tumepewa kazi kubwa sana kama kanisa, zaidi ya kuweza kufikia watu hawa katika hali zingine zote, tuweze kuwapatia Yesu. Msomaji, nisomee fungu hili kama fungu yangu ya mwisho. Ni mengi nimeweza kuyaruka, tutaangalia mengi mchana. Kwa nini watu waingie katika hali hiyo na tutaweza kuwasaidia kwa njia gani? Nisomee kitabu kinachoitwa Mithali 31:4 mpaka 7. Kwa nini watu waingie katika hali hiyo? Mithali 31:4 mpaka 7.
Inasema hivi: Ee Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme, hakuwafai wafalme, wala haifai wakuu waseme, kiwapi kileo?
Inasema hivi. Ehe. Ehe.
Wasije wakanywa na kuisahau sheria na kuipotosha hukumu ya mtu aliye taabuni.
Ehe. Sikia kwanza, utaendelea kidogo. Inasema ewe Lemueli, ujumbe huu walio naye anapeleka kwa wafalme kwamba wasiweze kutumia vileo, kwa sababu watasahau sheria, hata watasahau kuweza kufanya maamuzi kwa wale wanaowaongoza. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba mtu anapojiingiza katika hali hii, akili zake haziwezi kufanya kazi vizuri. Endelea.
Mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea,
Mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea.
akampe divai yeye aliye na uchungu nafsini.
Mpe kileo aliye na nini moyoni ama nafsini?
Uchungu.
Mpe kileo aliye na uchungu. Wapendwa, hali ya maisha imesonga watu, wamekuwa na machungu mioyoni mwao, wameingia katika hali ya ulevi, hali ya madawa ya kulevya. Mtu anaona ako salama pale. Wapendwa, mchana tutaangalia kwamba mtu huyu anapotumia madawa haya ni kipi hujisikia katika mwili wake kinachomfanya. Katika Isaya anasema ya kwamba ole wake anayekimbilia divai ikiwa nyekundu. Wengi hutoka asubuhi, anakimbia mchana, akirudi, anapoamka kabla ya kupambasuke, anasema ni nani aliyenipiga? Maalama hizi nilizo nazo nilitoa wapi? Lakini bado katika hali hiyo nasema ya kwamba anarauka asubuhi na mapema na anakimbilia kileo. Watu wanaotumia madawa haya hawana usingizi. Tutaenda kuona madhara yake mchana. Lakini ningependa kusema ya kwamba wapendwa, soma hilo fungu uweze kumaliza. Ni nani mpatie kileo yeye anayepotea, halafu
Akampe divai yeye aliye na uchungu nafsini, anywe akausahau umaskini wake,
anywe akausahau umaskini wake,
asikumbuke tena taabu yake.
asikumbuke tena taabu yake. Wacha niwaulize swali kanisa. Mtu ambaye ameenda ametumia madawa haya, maybe alikuwa ni maskini, baada ya hapo anakuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Maisha hubadilika. Alikoachia yamemsubiri wapi? Pale pale. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba mtu huyu ataenda basi hizi fedha amezitumia, angezitumia kwa njia nzuri, hata kama ilikuwa na deni akalipa, angekuwa amepunguza lile deni, lakini ili akasahau makosa yake, akasahau maskini wake, bado maskini unamsubiri. Kwa hivyo mtu anapojiingiza katika hali ile kwamba asahau. Na kwa wanafunzi ilikuwa inasema ya kwamba ili anaposoma ili aweze kushika. Kuna watu wengine walikuwa na dhana hiyo ya kuweza kupotosha kwamba unapoenda kufanya mtihani ule wa mwisho, wengi walikuwa wanasema ya kwamba kama ni madawa ya kulevya kama bangi ukiitumia, wewe unapata 100 kwa 100. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dhana zingine wahusika wanazitumia kwamba kwa nini huwezi kubadilika? Mtu anasema kwamba mimi kama sitafanya hivyo kule kwangu ninapoingia. Wajua kuna watu wanavumiliana katika maisha ya ndoa. Unapoona kwamba nyinyi nyote mnamjua Kristo, si wote ambao ni waamini. Mmoja yeye ni muumini, mwingine yeye bado anatumia hali hiyo. Je, wewe muumini utamsaidiaje yule mwenzako? Wengi wanavumilia, lakini utamsaidiaje? Kwa hivyo ndio maana nimesema ya kwamba apewe yeye ambaye anapotea ili aweze kusahau nini? Asahau umaskini wake, lakini unaporudi ule umaskini bado unakusubiri. Fungu langu la mwisho nisomee Mithali 21 alafu na Wafilipi 3:20. Soma fungu hayo, ninafungia pale. Hebu soma hilo fungu
Mithali 20.
20 fungu lake la kwanza.
Mvinyo huidhihaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima.
Wapendwa, mtu akuite leo hii kwamba hauna hekima, sijui utamchukulia kwa njia gani. Mtu ambaye si mwenye hekima ni mtu aina gani? Mtu ambaye hana hekima, opposite ya kuwa na hekima ama kuwa wise ni kuwa vipi? Mpumbavu. Kama uko wise wewe ni mpumbavu. Mtu akuite wewe ni mpumbavu, utafurahi, si ndio? Ucheke naye. Bwana Yesu, si utacheka naye?
Anasema katika hali ya vileo na mvinyo huleta ugomvi. Wapendwa, kuna watoto hao wadogo wameathirika katika familia, wazazi walipo katika hali ya kutumia vileo na mvinyo na madawa mengine. Watoto wanaathirika hao wadogo, lakini hawana la kufanya. Malizia ile basi, tufanye nini? 3:20 wa Filipi.
Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni,
Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni.
kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo.
Basi tunamtazamia Mwokozi ambaye ni Yesu Kristo. Wapendwa, ni ombi langu mchana wa leo kwamba wacha Mungu aweze kutusaidia wapendwa, tuhusike sote kama kanisa. Unapoona mtu anapotumia drugs usimwache, mpatie ushauri, mwambie madhara yake. Ndio nikasema ya kwamba basi programu hiyo ni ndefu sana, ndio maana ilikuwa ifanyike juma nzima, nimeweza kuifupisha. Ni kwamba hukumu yaja kwa aliye hai na aliyekufa. Tusingoje wafe katika hali hiyo, bali tuwafikie na ujumbe. Na kama pia kunaye mmoja anayetumia kisirisiri na bado umeingia katika ndani ya kanisa la Mungu, ni ombi langu kwamba uweze kuacha mwili huu uweze kuingiwa na Roho Mtakatifu kutawale, ili ufanye yaliyo mapenzi ya Mungu. Kimaliza nikisema ya kwamba Mungu aweze kutubariki. Ningeomba tuimbe wimbo 179. Korista tuongoze katika wimbo huo 179, na ningeweza kualika kwamba mchana tuweze kuja tuweze kuangalia mengi ambayo nimeweza kuyaacha kwa sababu ya muda. Wimbo namba 179. Choristers, karibu tusimame sote kwa ajili ya kuimba wimbo huo. Hakika watapata hiyo furaha wakati wa mavuno. Ni nani aende ili aweze kuwafikia? Ni ombi langu wapendwa mchana wa leo kwamba kila mmoja wetu anahusika katika hali ya kuweza kuwafikia, ili unapoimba fungu la mwisho nasema ya kwamba wavunaji watafurahi makaoni mwa milele yaliyowekwa tayari kule Yerusalemu. Wapendwa, tumeitwa tuweze kuwafikia watu wa aina hii yote, ili wakati wa mavuno nao waweze kufurahia furaha ya milele. Na kwa hayo Bwana aweze kutubariki. Tuamini na tuombe.
Lihimidiwe jina lako Mungu wetu, kwa sababu unastahili. Hakika Bwana umenena na wana wako ulipokusudia kunena nao siku ya leo, kutumia kama chombo kwa ajili ya utukufu wako. Hakika Bwana umetuhusisha kila mmoja wetu akaweze kuwajibika na kuhusika kwa ajili ya kazi hii, ili tuweze kutaarifu watu wako madhara, Mungu wetu, na matukio ya kuweza kutumia drugs katika miili hii ambayo umeweza kutufunulia kwamba ni hekalu takatifu Roho Mtakatifu anamoishi. Mungu wetu, ni ombi langu kwamba kila mmoja ameweza kupata ujumbe huu, ukaweze kuwa ni ujumbe ambao ameweza kuupata na aweze kupelekea wengine, ili tunapojumuika pamoja kama kanisa kwa ajili ya kazi hiyo, jina lako litukuzwe, tufikie wengi ambao wameweza kwenda mbali, Mungu wetu, na ufalme wako katika hali hii. Ni ombi langu kwamba utaenda kutuongoza kila mmoja wetu. Kama hatujafanya kama kanisa, tuweze kufanya katika maisha, katika siku zijazo, e Mfalme Mungu wetu. Tutakapoenda kufumukana kwa ajili ya chakula cha mchana, Mungu wetu, ni ombi langu kwamba kundi hili utaenda kuwarejesha ili tuweze kufundishana zaidi katika sehemu ambayo imesalia. Mungu wetu, kaa pamoja nasi na siku nzima, tuwe chini ya miguu yako ukiendelea kutufundisha, sababu hilo ndilo ombi langu, na ni kwake Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini,